Napenda pia niendelee kukaribisha mtazamaji wangu katika Shiloh TV ambapo tunasema ni Gospel to the World. Tunaendelea kusikia historia ya mchungaji wetu ambapo amepitia mambo mengi, mambo ambayo labda hatungeyaona mbeleni, na ndiposa tukaita kipindi hiki kwamba ni hadithi ambayo inayofuata utukufu. Na mchungaji amefika pahali pa kutuambia kwamba anaye rafiki ambaye aliyemkaribisha mjini Nakuru, na sijui mjini Nakuru alikuja kufanya nini baada ya kuachana na jembe, baada ya kuachana na kazi za kule nyumbani Elburgon, na ataendelea kutuelezea zaidi. Napenda nikukaribishe mchungaji uweze kutufahamisha zaidi kile ambacho kilichofuata baada ya kuingia mjini, labda maisha yaliweza kung'aa ama maisha yalikuwaje, labda tuelezee.
Asante sana ndugu Elijah.
Naam.
Kabla sijakuja Nakuru, niliingia kwa kazi nyingine, kazi ambayo ilikuwa na pesa kweli, kwa sababu ni kazi ambayo tulikuwa tunaingia kwa msitu, tunaingia na ile mashine inaitwa power saw, na ingine ile ya kupasua inaitwa dolling.
Aha. Mhm. Mm. Ah. Power saw. Uh-huh. Oh.
Inapasua mbao zikiwa kwa msitu.
Uh-huh.
Mnakata na power saw alafu mnapasua mbao. Kuna mashine hiyo ya kupasua mbao zinatoka zikiwa mbao hasa kwa msitu, sio ile logs, lakini zinatoka zikiwa mbao.
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah. Yep. Mhm.
Na hiyo kazi ilikuwa ni kazi nzuri sana. Nilikaribishwa na yule rafiki yangu nilikuwa nimekuambia wa Elburgon.
Naam.
Lakini hatukufanya muda mrefu.
Mhm.
Tulifanya kwa muda wa miezi 3.
Aha.
Kazi ilikuwa na pesa, kwa sababu kila siku ile tunaita pocket money, kijana ambaye hajaoa nilikuwa na 3,000 ambayo ninaitaga pocket money kwa mfuko.
Hey. Mhm.
Kazi ilikuwa na pesa, kazi ilikuwa ni nzuri.
Naam.
Yaani ni kazi ilikuwa na pesa. Lakini sasa shida ya hiyo kazi ilikuwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kazi inatumia hongo.
Oh.
Kwa sababu kabla uingie kwa msitu, unaambiwa forester, sijui forester anakuja, sijui nani wanakuja.
Mhm.
Kwa hivyo kabla haujaingia kwa msitu, kuna zile pesa zinatolewa.
Mhm.
Kwa hivyo wakati niliingia tukifanya kazi na huyo rafiki yangu, mimi sikuwa ninajua kile ambacho anafanya ndiposa tuingie. Lakini ikafika wakati sasa na mimi nikawa nimekuwa mdosi wangu mwenyewe. Kwa hivyo ninaweza ingia na trakta yangu na niweze kutoka na mbao.
Mhm. Naam.
Hapo ndipo nilijua kumbe pale kwa gate kuna mambo huwa yanafanywa.
Mhm.
Na kwa sababu mimi sijazoea mambo ya hongo, nikasikia moyo wangu umeanza kuchafuka.
Mhm. Naam.
Jambo la pili ambalo lilikuwa majaribu makubwa kwa hiyo kazi ni ya kwamba wale watu tulifanya kazi nao, wengine ni watu wa bangi, wavutaji wa bangi.
Naam.
Na tunapoweka miti kwa trakta juu, vile hata unawaogopa mwenyewe hata kabla hujawalipa, ukiona macho yao vile yako mekundu, unawalipa hata kabla hamujaongea chochote.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hata kama wamepark vizuri ama wamepark vibaya, jambo la kwanza mko kwa msitu, unaogopa wanaweza kukuchinja ukiwa huko.
Mhm. Mhm. Na wakuache.
Jambo la pili ni ya kwamba, jambo la tatu ni ya kwamba hiyo kazi tulikuwa tukifanya ilikuwa very risky.
Naam.
Maana sio wewe peke yako unakata miti, ni watu wengi.
Aha.
So huyu anakata mti pande hii, huyu pande hii. Kwa hivyo miti inaanguka kiholela holela.
Ah, unaweza angukiwa.
Kuna miti inaanguka nyuma, kuna miti inaanguka kando, kuna mbele. So mimi sikuwa nimezoea maisha ya aina hiyo.
Mhm.
Kwa hivyo hata kama kazi ilikuwa na pesa, kupitia kwa hayo mambo nikaona, nikaachana na hiyo kazi, nikaacha miti yangu kwa sawmill na nikasema imekwisha na sitaki hiyo kazi tena.
Ah.
Kwa hivyo nikawa nimetupa pesa, nimepoteza pesa na nimeacha hiyo kazi kwa sababu nilisikia moyoni mwangu hata kama niko na pesa lakini sina amani ile ya moyoni.
Ah. True.
Kwa hivyo baada ya hapo sasa ndio nilizunguka zunguka kidogo nikitafuta ile kazi. Pia nilikuwa napata ni kazi ya jembe.
Aha.
Alafu hapo sasa ndio nilikaribishwa na ndugu rafiki yangu Nakuru.
Okay.
So nilipofika Nakuru nilipata sasa ndio ile promotion ya mwaka. Unajua kuna kitu unakuwaga unagojea. Kama maisha yako yamekuwa ni ya jembe na imekuwa ya maziwa na alafu uingie kwa kazi, maana hiyo rafiki yangu alinikaribisha Nakuru, alinikaribisha na akanipea nyumba mahali pa kukaa, nikakaa kwake kwa muda wa mwezi moja.
Mhm. Mhm.
Katika muda huo wa mwezi moja nilikuwa nakula kwake, nilikuwa nakunywa kwake, nilikuwa silipi chochote.
Aha.
So muda wa mwezi moja alafu nilikuwa nalipwa shilingi 100. Can you imagine?
Kila siku.
Kila siku. Kwa hivyo wiki moja uko na pesa ngapi?
Aha. 700,000. Ni 700.
700. Niko na shilingi 700.
Mhm.
Hapo ndipo sasa maana nilikuwa nimetamani sana kutoa fungu la 10. Nilisikia watu wanasema kuhusu mambo ya fungu la 10.
Mhm.
Sasa niko na shilingi 600 kwa sababu sikuwa nafanya Sunday, nilikuwa na shilingi 600.
Every Sunday utafanya. Mhm. Naam.
So hapo ndipo nilianza kutoa fungu langu la 10 na nikawa very comfortable.
Mhm.
Ati ninaweza kufanya kazi na ninatoa fungu langu la 10 na ninaweza sasa, kwa sababu baadaye nilikodisha nyumba, nikawa na maisha mazuri, nikafurahia.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo, lakini ile kazi nilipata, kuna watu hawakuona kama ni kazi nzuri.
Mhm. Aha.
Maana ile kazi nilipata ni kazi ya kutangaza nguo hapa Nakuru. Kuna stage inajulikana kama Wahea.
Mhm.
Na Wahea nimefanya kazi hapo kwa muda wa miaka 3.
Najua. Ah.
Na nilikuwa napanda juu ya kibanda.
Mhm.
Sijui kama umepita hapo umesikia watu wakiimbia nguo, 50 beba.
Nimesikia.
Sasa mimi nilikuwa mmoja wa wale wanaongozaga hizo nyimbo.
Wow.
So nilikuwa naongoza hizo nyimbo za kuimbia hizo nguo nikiwa nimepanda juu ya kibanda.
Mhm.
Lakini ya kushangaza, lakini kwangu haikuwa jambo kubwa.
Aha.
Unajua nilikuwa nauza nguo aina gani?
Naam.
Nilikuwa nauza nguo za wamama zile za ndani.
Interesting.
Alafu nimepanda juu ya kibanda.
Mhm.
So ninaziimbia, alafu wamama wanakuja wananizunguka hapo wakinunua.
Aha. Mhm.
So mama mmoja wa kule kwetu mashambani, ika happen, sijui ni nini ilifanyika, akatembea Nakuru. Na alizoea kuniona kwa jukwaa, maana mimi waliniita kama mwinjilisti Sammy.
Naam. Mm.
Nilizoea sana kuhubiri. Nilizoea kuhubiri Injili. So walizoea kuniona nikiwa juu ya jukwaa, either nina interpret ama ninahubiri.
Aha. Naam.
So huyo mama akakaa pale kwa zile choo za municipal.
Yeah.
Anakaa pale juu, ananiangalia, anaona na yule ni Sammy, yule ninaona ni Sammy. So anakuja polepole, anakuja polepole, nikigeuka upande yako, wenye yako, na yeye anaangalia nyuma. So alikuja akasimama chini ya kibanda changu. Sasa mimi naona mama ameniangalia hivi.
Anashangaa.
Na mimi nafikiria ni customer.
Mhm.
Namsalimia kwa furaha. Ananiuliza, Sammy, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa wokire kũruta? Yaani Sammy, hii ndio kazi ulikuja kufanya? Ninashangaa ni kwa nini? Hizi ndizo unauzaga? Namwambia Mungu alinibariki, sasa hapa ndio ninafanyia kazi na ninashukuru Mungu hapa ndio.
Naam.
Akageuka kando hapo tu.
Mhm.
Akasema, "Aca mwathani, nĩndarega wĩra ũyũ, Sammy ndekũruta wĩra ũyũ." So wakati huo ndio nilianza kujiuliza, kwani ni kazi gani ninafanya? Maana kwangu ni kazi yenye iko na mapato, ni kazi ambayo ninalipwa kila siku.
Mhm. Mm.
Naweza kutoa fungu langu la 10, naweza kulipa nyumba yangu, naweza kujilisha.
Mm. Kweli.
So mimi nilikuwa nimeona hii ni baraka kubwa. Lakini sasa huyu mama ametoka mashamba kwa sababu ya kuzoea kuniona kwa injili ama nikihubiri injili, alafu anaomba tu hapo kwa kibanda yangu nikisikia anasema ati sitafanya hiyo kazi, hiyo sio kazi yangu, kazi yangu ni ya kuhubiri.
Mm. Anakataa.
So ndio nilianza kufikiria kwani ni kazi gani ninafanya.
Mhm.
Lakini baadaye nashukuru Mungu, hiyo kazi niliendelea nayo kwa muda wa miaka 3.
Mhm.
Nikiwa tu pale kwa muda huo wa miaka 3, mwaka wa tatu mwisho mwisho, ndio nikasikia ya kwamba kuna vacancy katika Bible School Nairobi.
Mhm. Yeah.
Na nika apply, bado nikifanya kazi hapo.
Mhm.
Nilipo apply Nilikuwa nimejipea muda wa mwaka moja. So katika barua yangu nilikuwa nimewaambia muniite next year on April.
Naam.
Kumbe nao wanaposoma wanaona ni kama, maana nilituma Januari, wanaona ni kama ninawaambia waniite April hiyo.
The same year.
So wananiita the same April, na nilikuwa nimejipea muda wa 1 year.
One year.
So wakati niliona tu barua imefika, sasa nimefanya kazi hiyo ya kuuza nguo, nimekuwa promoted, Mungu amenipromote, nimeanza kufungua nguo zangu na nimeanza kuajiri
Oh, wafanyikazi.
nilikuwa na mfanyikazi, nilikuwa nimeajiri.
Naam.
Lakini sasa kile ambacho kilifanyika, nilipoona hiyo barua imekuja, nika convert ile stoko yangu yote, nikai convert, nikaifanya school fees. Nikaenda nayo Nairobi na maisha ya shule sasa yakaanza.
Nairobi. Asante. Kabla mchungaji uweze kuendelea, hii inaitwa Shiloh TV Gospel to the World, ambapo tunaye mgeni wetu ambaye ni mchungaji Sammy Njau, anaendelea kutuelezea kuhusu historia yake ya maisha, ambapo Mungu amekuwa akisonga pamoja naye hatua baada ya nyingine, na pahali ambapo ametufikishia kutuhadithia ni kwamba amekuwa akifanya biashara tofauti tofauti, zingine ni kazi ngumu, zingine zimekuwa ni za raha katika moyo wake, lakini baada ya kuifanya kama vile alivyokuwa ameenda kule msituni kukata miti na anazifanya mbao pale pale, imekuwa ni kazi ya pesa, lakini baada ya muda anasikia mawazo yake yanamsumbua, hana raha moyoni mwake kwa sababu hiyo kazi inatumika hongo na hiyo kazi inatumika njia ambazo ni za hatari, kama vile alivyotuelezea kwamba kuna miti inaanguka kila upande kwa sababu ni watu wengi ambao waliokuwa katika huo msitu. Lakini jambo la kushangaza sana ni wakati ambapo anapoendelea kutuhadithia hii historia, akituelezea kwamba Mungu amemfungulia njia na ameweza kuja mjini Nakuru kupitia mlango wa rafiki yake, na huyo rafiki yake aliweza kutumika. Ninaona jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa akimwandaa, kwa sababu alimleta pahali alipoajiliwa kwa kazi ambayo jambo la kwanza ilimsaidia kuwa na wakati mwepesi wa kuweza kuwa mwaminifu na fungu la kumi. Na baada ya hapo ameweza kupata pesa ambazo ni constant, ambazo zinaingia zile shilingi 100 kwa kila siku, na anaweza kujipanga nazo. Jambo la muhimu sana ambalo nalishika hapa kabla hatujafikia hali ya kuitwa kwa Bible School ni kwamba amekuwa akiuza nguo za wamama, na hizi nguo kuna mama ambaye anatoka mashambani, anaelezea jinsi ambavyo huyo mama alivyoshangaa kuona kwamba anauza hizo nguo. Lakini kwa mawazo yangu najiuliza, je, ni Mungu alikuwa anamuandaa kuandaa koo yake ili akaweze kuhubiri? Sijui, lakini atatuelezea baada ya kipindi kifupi, atujulisha kama aliweza kufaulu kwenda Bible School, kama jinsi ambavyo ametujulisha aliweza kuuza stock yake ili akapate school fees, na labda sijui kama ilikuwa school fees ya kipindi kirefu ama kifupi, atatuelezea baada ya dakika chache. Naomba kwamba usibaduke mahala pale, tuendelee kutazama Shiloh TV, Gospel to the World.